Kwa majina naitwa Mwanajuma Hiribae. Mimi ni kaimu katibu na pia vile vile waziri wa ardhi, kilimo, uvuvi, ufugaji na matibabu ya mifugo katika kaunti ya Tana River. Leo tutakuwa na kikao kifupi ili nizungumzie swala la ardhi katika kaunti ya Tana River. Tumeanza safari hii miaka 6 iliyopita wakati mstahiki Governor Major Retired Daktari Dhadho Godhana alipochukua hatamu kama gavana wa kaunti hii ya Tana River. Na tumekuwa katika mchakato huu wa ardhi kusaidia wananchi kwanza kupata mafundisho kuhusu sheria zilizopo nchini kuhusu ardhi na hususan ile ardhi ya kijamii ama kwa Kiingereza tunaziita community land. Na mchakato huu hatujakuwa peke yetu. Tumekuwa tukifanya kama county government ya Tana River, lakini pia tumekuwa tukifanya pamoja na washikadau ama wale tunaita partners. Na tumekuwa tukifanya kazi pamoja, kwanza kuhamasisha jamii, pili kujenga uwezo wale wafanyikazi ambao wako katika Wizara ya Ardhi na wale ward administrators ambao pia huwa wanafanya kwa ukaribu sana hizi kazi ambazo zinahusiana na ardhi. Nizungumzie kuhusu mambo ya community land registration, na tulipata ufadhili kutoka kwa shirika la Food and Agriculture Organization of UN ambao tumefanya kazi nao kwa ukaribu sana, na baadhi ya yale mambo ambao walituboreshea kama county government ni kuhakikisha ya kwamba tuko na ile maabara ya kisasa ambayo inaitwa GIS Lab hapo Hola, katika ile Ardhi House ambayo tuko nayo. Kitu chengine ni kuwafunza wale wafanyikazi katika Wizara ya Ardhi masomo mengi sana ambayo yanahusiana na usajili, mambo ya planning, zile software ambazo zinatumika katika kuhakikisha tumefanikisha na tuko katika zile standards za kisasa katika upangiliaji wa miji ama vijiji katika kaunti ya Tana River. Pia wamekuwa katika mchakato mzima wa kutusaidia kupangilia ile county spatial plan. Ile jambo kubwa ambalo wametufanyia na tumekuwa na wao kwa muda mrefu ni hiyo mambo ya community land registration. Na pale awali walikuwa wametambua maeneo matatu katika kaunti ya Tana River. Hiyo ni Gwano ambayo inapakana na Kinakomba na inapakana na Ndera, and then maeneo ya Wayu, wanaita Wayudaba community land, ambayo walifanya demarcation na boundaries na wakafanya ile process yote ambayo inahitajika, ambayo inahusisha hata kukaa na majirani zao kuangalia mipaka yao au kuitambua mipaka yao ni ipi. Ardhi ya tatu ilikuwa ni Munyoyaya community, ambayo hiyo Munyoyaya community iko maeneo ya Madogo ama Tana North. Kitu ambacho kilishindikana katika hizi community tatu ni kwamba ile ya Munyoyaya hatukuweza kusonga mbele kwa sababu walikuwa na matatizo kukubaliana kuhusu jina. So tukaiwacha kwa muda, lakini haimaanishi ya kwamba hatutairudia ile process. So Wayu na Gwano ziliendelea na ile process mpaka wakapata ile cheti ama certificate ya kuonyesha ya kwamba wamekubaliwa wao kuendelea na ile process ya kuregister ardhi yao kama community land. Na tunashukuru ya kwamba hivi sasa baada ya zile process zote za county pamoja na FAO wamefanya, imefika mahali na waziri katika ngazi ya kitaifa katika Wizara ya Ardhi naye ameigazeti ya kwamba iko tayari kufanyiwa adjudication ama zile process zingine ambazo zinafanyika. Wasiwasi ambao tuko nao ni kwamba prosesi hii ni kama ambaye inaingizwa siasa.
Na kuingizwa siasa kuna hatari kadhaa kadhaa ambazo zitajitokeza. Swala la ardhi katika kaunti ya Tana River ni very emotive. Ni jambo ambalo huzua hisia kali sana. Na sisi tumekuwa tukimanage kwa sababu tumekuwa na changamoto wakati tunajaribu kuregister Wayu, tumekuwa na changamoto tukijaribu kuregister Gwano, lakini tumeziweka zile jamii pamoja na kuwa na mazungumzo na wao mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba tumewaeka sawa ili wakubaliane na ile process na pia isilete hisia ambazo zitawafanya waanze kugombana. Tana River imekuwa ni kaunti ambayo imekuwa na malumbano kwa sababu ya in search of pasture, na jambo la ardhi limekuwa ni moja lile ambalo limekuwa zikizua. So la pili ambalo tuna wasiwasi nalo ni kwamba process hizi sisi kama kaunti tunazifanya, lakini tunazifanya na washikadau au partners ambao hawangependa ya kwamba process hizi ziingiliwe kisiasa. Kwa hivyo mimi ombi langu ni kwamba the community land registration process, it has been a county-led process all along, na mahali imefikia tumeenda ile hatua nyingine ambayo ile hatua nyingine tuiwache mpaka ifike tamati. Tunashukuru ya kwamba kuna processes zingine ambazo zinafanywa, na tunashukuru ya kwamba juzi katibu katika Wizara ya Ardhi aliitisha kikao pamoja na viongozi wa Tana River ili kuangalia ni vipi mambo ya titling yatazungumziwa na wananchi wasaidiwe through public participation. Na katika kaunti kuna kamati mbili ziliundwa. Kamati moja imeundwa ya kule juu na kamati moja imeundwa kwa kaunti, na waliweka county commissioner kama mwenyekiti. Tunaomba hiyo process iwachiliwe ili iende kwa njia ambayo ni sawa na kila mtu atafikiwa, watu watahamasishwa, waelewe hii process inaendaje na watu wakubaliane. Tumekaa kwa muda mrefu kuanzia independence, na Tana River titles tutasema ni chache sana. Na hivi sasa imefika wakati wetu hata sisi tupate titles. So sisi ni kuuliza viongozi na wale wengine ambao wako wawache hii process iendelee kisheria na iendelee kwa ile mipangilio ambayo inatakikana. Ningependa pia kuzungumzia kuhusu ranches. Tunajua katika maeneo ya Tana Delta ranches nyingi ziko upande ule, na katika zile ranches tuko nayo ni ranch moja tu peke yake ambayo ilipo maliza ile lease yake ilianza ile process ya kurenew lease ile, na ikapitia ile right channels ambayo ilikuja kwetu na tukawasaidia kufanya public participation, na process hii ilifanyika kwa uwazi maeneo ya kule Tana Delta. Process zote za ardhi, ardhi imegatuliwa, so process zote lazima zianze hapa. Hizi process zina level mbili. Kuna process inaanza huku chini na jamii pamoja na county ikihusishwa, then ikifika mahali now we involved county, national government wanaingilia na waziri ana take over from there kuendelea mpaka mahali tutapata titling. Tuko na projects, programs nyingi ambazo zinaendelea hivi sasa, moja ikiwa ni ile ya kuboresha vitongoji duni ambayo kaunti ya Tana River imetunukiwa na vitongoji 11. I think viwili Garseni, sita viko Tana River, and then nafikiri viwili viko Tana North. So hiyo ni miradi ambayo imepangwa na ngazi ya kitaifa kusaidia ama kufanya pamoja na kaunti ya Tana River kusaidia kuboresha mambo ya upangaji wa miji katika kaunti ya Tana River. Wiki ijayo sisi kama kaunti, zile process ambazo tumezianza mwanzo, tunapeleka plans ambazo tulikuwa tumeshazi approve katika County Executive Committee na tunazipeleka County Assembly, County Assembly kuziconsider na kuziapprove so that nazo zitaenda kwa ile level nyingine ambayo itasaidia pia katika yale mazungumzo ambayo tayari yapo ya kutoa hati miliki kwa kaunti ya Tana River. So hizi process zimekuwa na zinaendelea na hazichukui siku moja na zinahitaji uvumilivu kutoka all quarters, serikali, viongozi, wananchi.
Na Wizara ya Ardhi iko in charge na inaelewa ni nini ambayo inatakana kufanya. So tunaomba tupewe nafasi tufanye kazi yetu ili tuweze kuboresha. Sisi kama executive tunafanya kazi yetu, ujue ardhi imegatuliwa. So ikiwa imegatuliwa, the county assembly also has a stake in whatever that happens katika haya mambo ya ardhi. So sisi tuko na majadiliano na ile komiti ya ardhi ambayo pia inaangazia na kuhakikisha ya kwamba yale tunayofanya yako yameambatana na sheria, yamehakikisha kila mwananchi katika kaunti ya Tana River amehusishwa na italeta usawa katika jamii yetu.